Vipi Kitego? Mbona hivyo? Haupo sawa? Mbona nimesikia mshindo mkubwa? Eh?
Hapana mzee wangu. Na kuna matatizo kidogo amenikuta. Na pia naomba niondoke mara moja. Kama dakika 5 hivi nitarudi.
Hakuna kuondoka mwanangu. Leo siku ya pili hujatokea nyumbani. Kwa hiyo naomba mwanangu, maadamu umerudi utulizane na akili yako, maana kijiji kishaharibika. Mimi mwanangu, yani tumbo lote kila nikimuomba Mungu, yani naona tumbo lote, yani mpaka nataka kwenda chooni. Kwa hiyo naomba utulie mwanangu, yani kijiji kishaingia uchawi mkubwa, kila unapopita kuna balaa, kila unapopita kuna tatizo. Naomba uwe mtulivu, ubaki ili tumuombe Mwenyezi Mungu. Kijiji kishaharibika.
Mzee wangu, nilikuwa naomba dakika 5 tu. Kuna matatizo naenda kuweka sawa. Kisha nitarudi. Nakuomba hilo mzee wangu. Narudi sasa hivi.
Hapana Kitego.
Atakuwa ameelekea wapi huyo? Nilitegemea kuwa nikija hapa sehemu ambayo tunakutanaga nitamkuta. Na yale majanga alomkuta yametokana na nini? Hapa kutakuwa kuna kitu. Oh, nishapata jibu. Acha nielekee kule tunapokutanaga kwingine. Huenda naweza nikamkuta.
Maono yangu yanaonyesha hapa ni sehemu fika na kukutana na wapumbavu. Sapna, wewe ni binti mdogo sana ambao hujaata kwenye kiganja cha mkono wangu. Naona unanipanda kichwani, wewe pamoja na mpumbavu mwenzio. Hivyo basi haya hayawi yanakuwa hivi karibuni. Mimi ndo wa kwanza, sijawahi kushindwa na jambo lolote lile. Nakuja.
Vili mdogo wangu, tuendelee na safari. Mbona umesimama hapo? Maana toka kule umenomba ukajisaidie, hujaongea na mimi chochote mpaka sasa hivi. We Vili wewe. We Vili, tuendelee na safari.
Hapa ndio mwisho wa safari yangu.
Inaonekana binadamu wa kijiji hiki ni wapumbavu sana. Hivi kipindi mdogo wako anatoka kujisaidia, kwa nini kumkagua miguuni? Mimi ni Jida, na kama ulikuwa unijui leo ndo utanijua, na huwa sina maneno mengi. Inaonekana binadamu wa kijiji hiki ni wakaidi na mna kiburi ndani yake. Pia hamsikii la kuambiwa. Ni mara ngapi nimewakanya nimwambia mtulie kwenye majumba yenu, lakini bado mnaendelea kuzuura mitaani.
Sasa dada, unasema tulie nyumbani, ingali wewe ndio umemuumiza kakaangu na njaa inamuuma, alafu hatuna kuni. Kwa hiyo mimi inabidi nitoke nyumbani niingie huko porini nikate kuni nikampikie kakaangu. Kwa hiyo nimeamua tu nitoke nije huko porini kata kuni.
Ina maana mnathamini kula kuliko hata uhai wenu? Kwa maana nishawakanya zaidi ya mara tatu kuwa mtulie kwenye majumba yenu, lakini bado mnaendelea kuzuura mitaani. Hivyo basi itabidi nifanye kilichonileta.
Mimi dada, mimi nakuomba mimi usinifanye kitu chochote, na nakuahidi nikirudi nyumbani sirudi tena huko mapolini. Leo ndo mara ya mwisho.
Ushachelewa. Kazi iendelee.
Vipi? Kidagaa hayupo? Sasa ameenda wapi huyu? Atakuwa ameenda chooni. Kidagaa! Lakini kwa nini mdogo wako analeta hatari hichi kijiji kimeharibika na anajua? Na kila siku nasema hivyo hivyo. Siku ya pili leo, yani akirudi hakuna kutoka ndani tena. Kwa nini mnataka kunipa matatizo juu ya matatizo? Hii nyumba wanaiogopa kwa sababu nyumba ya ibada. Eh? Alafu mseme mchungaji mbaya, mchungaji hafai, labda amewaachia watu. Jamani, mmeomba hifadhi tena balaa na huyu Kidagaa. Tutaelewana akirudi. Tutaelewana akirudi. Na wewe tulia. Akija ndugu yako nitamwambia akuelekeze namna ya kutulia. Msitoke tena, na atanitambua huyu Kidagaa na nitamweka chini naye vile vile. Watoto wanahabuka ovyo tu, yani mpaka nionekane mchungaji sina maana bwana.
Sapna! Atakuwa ameelekea wapi sasa? Mbona nimezunguka kila sehemu ambayo tunakutanaga na hayupo. Ina maana pale nyumbani kutakuwa kuna kitu kizito ambacho majini kama wale hawezi kuingia. Nashindwa kuelewa. Nabaki kwa sintofahamu. Ila kuanzia sasa natakiwa nifanye mazoezi kwa juhudi ili niweze kutambua nguvu zangu na jinsi ya kuzitumia. Lazima nifanye hivyo. Sapna! Sapna!
Jirani. Wa jirani. Wewe mbona unapenda sana kukaa huku nyuma?
Ah, mimi ujue napenda sana kukaa huko nyuma huko. Yaani sehemu ya kwanza kumetulia. Alafu ujue nikiwa na mawazo yani yote yanaisha. Nikuchekeshe shangazi. Umeona ule mda niliondoka na kina Kidagaa?
Ndio.
Tuvoenda kule kwa ule mganga uliotuelekeza. He. Yule mganga kumbe afande kiparakati.
Afande Kiparakati?
Eh. Yaani mwenyewe nilishangaa. Shangazi vipi tena?
Si umesema umemkuta Afande Kiparakati?